Bado moja ya Kramo. Wana Simba, nataka moja mwisho Onana. Wana Simba, bado moja ya nani? Ya nani? Ya nani? Ah, sijasikia. Ya Ngoma. Ah, hiyo si bado. Msiyatangulie maisha mbele. Ndugu zangu wana Simba, leo tuko hapa kwa ajili ya tukio la kihistoria, tukio la kutangaza rasmi ushirika baina ya Simba Sports Club na benki ya CRDB. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu, mashabiki wakihitaji kadi za mashabiki, lakini vile vile wakihitaji kadi za wanachama. Wanasimba hawataki tu kuwa mashabiki oya oya, wanataka kuwa mashabiki ambao wanavidhibiti, mashabiki ambao wana ushahidi kuwa wao ni mashabiki. Na sisi kwa kujali matakwa na mahitaji ya mashabiki wetu, hii leo rasmi tunafunga ndoa ya ushirikiano baina ya Simba na CRDB. Sote tunafahamu ukubwa wa CRDB. Asilimia kubwa hapa tumezaliwa tumeikuta CRDB. Tunaamini ya kwamba tukishirikiana nao basi kila mwana Simba hata aliyopo vijijini atakuwa na uwezo wa kumiliki kadi yake ya ushabiki wa Simba. Kwa hiyo rasmi hii leo tunaingia ushirikiano huu, na mengi zaidi yataelezwa na wakubwa katika viwanja vya Leaders. Lakini kwa kuwa hapa ndipo kwenye kitovu cha Simba Sports Club, hapa ndipo makao makuu ya Simba Sports Club, hapa ndiko nyumbani kwetu Simba Sports Club, tukasema shughuli yetu ipate baraka ya makao makuu, shughuli yetu ikaanzie nyumbani. Sisi sio watumwa, sisi tuna kwetu, sisi tuna nyumbani kwetu. Shughuli zetu zinaanzia nyumbani kwetu zinaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeanzia hapa makao makuu, lakini shughuli kamili itakwenda kufanyika katika viwanja vya Leaders. Na shughuli ya hapa ni maalum ya kuwakaribisha CRDB katika familia ya Simba Sports Club, lakini vile vile kuambia CRDB ya kwamba hapa ndiyo nyumbani kwetu. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuwakabidhi CRDB bendera ya mnyama kuashiria ya kwamba rasmi CRDB ni familia ya wana Lunyas. Baada ya kuwakabidhi bendera, tutaanza maandamano mdogo mdogo kuelekea katika viwanja vya Leaders. Na yeyote ambaye anahitaji kufungamana nasi, anahitaji kuambatana nasi, tukutane Leaders, twende tukale maisha. Na hii ni mazoezi tu ya paredi la ubingwa msimu ujao. Tunachokifanya hapa, tunakagua njia tutakapopitisha makombe yetu ya msimu ujao. Hakuna wa kutuzuia. Tuna Shema Lon Fondo, hakuna wa kutuzuia. Tuna Kibu D, tuna Chama, tuna Firi, alafu kuna mashine moja bado haijatua, mtashangaa. Baada ya kusema hayo, zoezi linalofuata ni kukabidhi bendera, na baada ya kukabidhi bendera, safari itaanza tukiondokea hapa Msimbazi, tutapita Jangwani, Kuangalia kama maji hayajajaa, tutakunja mwendo kasi mdogo mdogo mpaka mataa ya Magomeni kanisani. Tutakunja Magomeni kanisani au tunambana lami mpaka Kinondoni Mkwajuni. Mkwajuni tunalikunja pale moja kwa moja tunapita Kinondoni Makaurini, safari wapi? Leaders Club. Tukifika Leaders mambo yote yapo huko. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, na bado.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, hayo yalikuwa ni maneno ama mazungumzo ya Ahmed Ally akiwaambia rasmi wana Simba kuwa familia mpya ya Simba ni CRDB Bank, na hapa ni Msimbazi Kariakoo. Hili ndio jengo la wekundu wa Msimbazi Simba makao makuu, na hapa ndipo safari inaanzia kuelekea viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea. Kelele zimekuwa nyingi, wanachama na mashabiki wanahitaji kadi yao, na leo tatizo linakwenda kutatuliwa rasmi. Mimi naitwa Dos Santos Samis JR, nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Royalty Visa card. Kadi yao unaweza kufanya malipo ya aina mbalimbali katika mitandao na katika maeneo mbalimbali ikiwemo vituo vya mafuta, lakini kadi yao kubwa haina makato ya mwisho wa mwezi na unaweza kutumia katika nchi mbalimbali ikiwemo Dubai. Tuko nao pia Kabi Bricks Group of Company Limited bana. Hawa wanauza vifaa mbalimbali vya ujenzi, wapo ndani ya mkoa wa Dodoma. Wapo wengine wanaotupa nguvu kubwa ni Printers Service Support. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa printers kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia wanapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Watu wa mwisho wanaotupa nguvu ni ABC Emporio. Hawa ni wataalamu na mabingwa wauzaji wa vigae vya aina mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Uturuki na India, lakini pia wanauza sanitary wares, taa za aina mbalimbali kutoka makampuni makubwa na sinki za chooni na za jikoni. Wanapatikana Moroko jijini Dar es Salaam, lakini pia wana matawi yao, wapo Posta jijini Dar es Salaam, wapo Kariakoo, wapo VETA Chang'ombe na wana matawi pia visiwani Zanzibar. Wasiliana nao uweze kupata bidhaa bora kwa bei nafuu. Nilikuwa na Michael Saya nyuma ya kamera na kutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV. Bye bye.